Number one, ndugu yangu, imarisha imani moyoni mwako. Hii mambo ya kuwili kuwili, oli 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 mala okenda ngoria omundu wechingira chinga, yani okendanga sori mala sewamanyakho ta, mala ewe omulosi, ewe omukhana, bandu nibakubona khungila okhu bakhupara balisi sikele silala silimu mila mbaya, sikele sindi silimu kanisa. Unatembea mbaya, tembea hiyo ni tembea mbaya. Ambia jirani, tembea hiyo ni tembea mbaya.
Tembea hiyo ni tembea mbaya.
Shika njia moja, njia moja ya Yesu Kristo, njia moja ya Mungu Baba, njia moja ya Mungu Roho Hiyo basi.
Takatifu.
Acha kujihangaisha hangaisha, alafu watu wengine wamekudanganya, wanakuambia ati wela yeta ngo yeta, ushindwe. Wela yeta ngo yeta. Ndio sababu umebeba hirizi, ndio sababu unatambika, ndio sababu ni kwamba kwako hakukosi kuku ambaye amefugwa wa kichawi. Oliwela yeta ngo holariena, unajiharibu na unaharibu na uzao wako. Kwa hiyo ni kwamba shika imani kamilifu. Wewe ushaisikia watu imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani ile ile, imani ilienda wapi? Imani ilienda wapi? Bebelako jirani uli wewe, ewewe, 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 ewe, ewe. Imani ya kwanza. Suluhisho la pili, ondoa mawazo hasi. Remove negative thoughts. Ondoa mawazo hasi. Ondoa mawazo mabaya. Mawazo mabaya. Acha nikwambie ni kwa nini niseme mawazo mabaya. Mawazo mabaya mara nyingi ni kwamba yanatokea akilini. Ndiyo, moyo, roho inachangia, lakini ni akilini. Ukikaa tu ukiwaza mabaya, mabaya, mabaya. Walio bandu balala, yani hata ni kwamba wanasema wana nguvu za Roho Mtakatifu, lakini hautakutana na yeye akwambie kitu ambacho ni kizuri. Kila wakati anasema mara ukwe makini, kuna hatari. Ukwe makini, kuna kifo kinakuja. Ukwe makini, ugonjwa unakuja. Ukwe makini, utapotea. Ukwe makini, ndoa yako itavunjika. Yani kinywa chake kila wakati kinatoa yale yaliyo katika mawazo yako. Kwa hivyo ni kuwa hauwezi ukawa habari njema ambayo ni ya uharibifu tu kila wakati. Weka mawazo yaliyo mazuri ndani ya akili yako kila wakati. Ya tatu, ondoa picha mbaya mahali unakokaa. Na kuna picha nzuri za watakatifu. Mimi nakushangaa, umeweka picha ya msichana ambaye amevaa nusu uchi ndani ya nyumba yako, hata anatangaza sabuni ya Rexona. Yaani mapaja yako nje. Yaani sabuni, ukitaka kuongea sabuni ya Rexona lazima ewe. Chipicha hicho chiliona maji chiliota. Hiyo ni mapicha ambayo ni kwamba yanahatarisha neema ile ambayo iko pale inaondoka. Wengine wameweka mapicha ndani ya nyumba zao za mayokosuna. Yaani kuyokosuna, mmoja kitu yokosuna. Kikipananga hivi. Wengine wameweka makomando. Sasa nyumba kama hiyo vita vitakosa kweli? Vita lazima mtapigana. Hii roho ya makomando itafanya kazi. Hii roho ya mayokosuna itafanya kazi. Hata zile picha, ile television ambayo wanaangalia, unaangalianga station gani? Station yetu ya WWE Wrestling. Hiyo ikipika kila mtu anasema acha tuangalie. Acha tufanye nini? Tuangalie. Watu wako wanapigana vibaya. Leo hii nilishtuka. Sisi tulikuwa kwa nyumba ya nani? Tumepitia mahali popote kweli? Kwa nyumba ya mtu ama ni kwetu kwenyewe? Nadhani ni kwetu kwenyewe. Tumekaa hivi tukaona walemavu wanaanza kupigana ngumi. Nikasema Mungu wangu, ilikuwa nyumbani. Walemavu. Walemavu yani wako kwa wheelchair. Mara kama hapana sina. Yani iliniuma sana. Nikasema toa hiyo kitu.
Weka za kwenu huko. Weka kio, imebarikiwa, ina neema. Siku moja kuna picha ambazo ni kwamba tulikuwa nazo. Kwa hivyo tukawa ni kuwa tunauzia watu. Huyu mama alienda na picha akaiweka kwa meza. Ilikuwa picha ipo laminated. Akaiweka kwa meza, akaendelea na shughuli zake. Yaani akaisimamisha tu vizuri kwa meza. Akaendelea na shughuli zake. Na ni mtaani, ni mahali parental. Hizi nyumba ambazo milango inaangalia kwa plot hapo. Sasa watoto wakaanza kucheza. Sijui ni nini kiliwaleta. Wanacheza, wanaangalia hiyo picha. Wanacheza, wanaangalia. Kamoja kakainuliwa tu, pap, kakaanguka chini. Kengine tena pap, chini. Kengine tena watu wakaona kuna kitu ndani ya ile nyumba. Kumbe hivi vitoto vimebeba roho chafu. Sasa kila katoto kenye kalikuja kanaangalia hiyo picha, kanainuliwa, kanafanya nini? Kanaanguka. Vilifanywa huduma na vikapona. Hii picha hauwezi ukajua, itafukuza majini ambayo yanakusumbua kwa nyumba yako wewe mwenyewe. Achana na kuweka hii mayokosuna. Saidia mtu, mtikise, mwambie ondoa mayokosuna ndani ya nyumba yako. Alafu unatusumbua sumbua. Akasema, baba njoo unisaidie, kwangu hatulali, mtoto analia. Na hata wakati mwingine mapishi ni shida, hatupiki, lazima tupikie kwa jirani ama tununue chakula tukule kwetu. Akawa kijana kijana tu seremala, fundi mbao. Nikasema nitakuja na nikaenda. Nilipoingia kwa nyumba ile, kuangalia tu kwa ukuta kwanza, picha za ajabu ajabu. Nikamwambia kitu cha kwanza, hizi picha utaondoa. Sikumwambia toa, kamwambia tu utafanya nini? Utaondoa. Sasa hii, unajua hizi nyumba ambazo ni jikoni tena ndio sitting room na bedroom ni nini? Pazia. Mmekaa pale, wakaweka jiko, maji ya chai, yaani wanaweka tu majani hivi, sufuria ikaanza tu kuruka kwa nyumba kwa jiko, sufuria inaruka. Yule baba akaniambia, kanoni kwa hatupiki hapa, sufuria inaruka. Hiyo sasa sikuambia atitoa kama picha tutatoa. Hiyo nilikemea kwa jina la Yesu, pepo ambayo unarukarukisha sufuria, nyamaza, toka na uende. Sufuria ikatulia. Nikasema hii chai lazima nikunywe. Mara na kinywa. Nikunywa chai. Nilipomaliza kunywa chai nikasali sala ya baba yetu, nikamwambia ya mapicha yote toa, enda uchome. Na mimi mwenyewe nikaenda zangu. Baada ya wiki moja akakuja akasema, baba, kwangu kumetulia. Kumefanya nini? Kumetulia. Kumbe yale mapicha yalikuwa yanamsababishia maafa ya bure. Ya nne, ondoa hirizi na uchawi. Hizi ni suluhisho. Ondoa hirizi na leo tulisema kwamba wale walio na mavitu vyao muvilete. Kama unaogopa kukileta waziwazi, basi we nione tu kwa kona mahali fulani. Unaniona tu kwa kona unanipa. Siku moja mama mmoja amekuja tu pa. Kumbe kwa handbag amebeba vyote. Na akanipa tu handbag, akaniambia eka kwa gari yako. Akasema nini? Asema si ulisema tulete, weka kwa gari yako. Nilibeba, niliweka kweli kwa gari. Niliweka kwa gari na nikaita damu ya Yesu, nikajiombea, na nilipoondoka mahali pale, nakwambia sikujua nilivyotoka Nairobi mpaka West Pokot. Yaani niliendesha gari staili ile ambayo sijui, sijitambui, ni kama Mungu mwenyewe alikuwa tu ananisafirisha. Nilikuwa nife siku hiyo. Kwa sababu magari mengine tulikuwa tunapitana nayo njiani hivi na ni usiku, nina realize kama gari limepita. Likikuja silioni, lakini likipita ndio ninaliona kwa kioo kwamba hilo gari limefanya nini? Limepita. It was dangerous ndio. Lakini Kwa neema ya Mungu nilifika na nikasema hapa silali, lazima nifanye nini? Kazi. Tukazifanyia kazi, wakafunguka. Yale madude yote yaliyokuwa huko ndani yalikuwa ni kwa ajili ya kuua. Yaani mmoja tu akiligusa na aite jina lako, wewe unayeyuka. Lingine akiliita tu, akilishika, akiliita, mali yako yote inapotea. Lingine akilishika, akilinenea mambo juu yako, wazimu inakupata. Yaani bandu basuta bibindu bukhungu. Usibala kuno. Hebu mwangalie huyo jirani. Muulize, ewe usutilesi. Sasa ndio nakwambia kama una mavitu vya kwako, ni nguo, ni bangili, ni nyororo, sijui ni pete umepewa, wakati mwingine labda sijui ni vitu gani, vyovyote vile ambavyo umepewa, vingine vimeshonwa tu, vingine sijui ni vivyo umama, vinaitwa vitu gani hizo. Kwa hiyo kama umekabidhi hizo vitu zote, wewe zilete tu. Sema amen. Usiogope na usirudi nazo nyumbani. Na usizoee tu kwenda na kutupa kwa choo, utashambuliwa tena kutoka huko. Haleluya. Inatakana ivunjwe nguvu zenye ziko hapo. Kwa hivyo ni kwamba ondoa hirizi na mambo yote ya uchawi. Alafu ya nne, ya tano, fanya sala kila siku. Nisaidie kwa kumpiga mtu kofi hapo, mwambie acha uzembe. Yaani wewe unaambianga tu watu eti, nalwile nikone. Nalwile senya nasala. Na unalala. Acha uzembe. Sali. Fanya sala kila siku. Na sala ambazo ni serious. Ya sita, weka visakramenti nyumbani. Weka visakramenti, rozari, msalaba, picha za watakatifu. Picha za watakatifu. Weka nyumbani. Misalaba. Beba zingine wewe mwenyewe. Kavae msalaba. What's wrong putting on the crucifix, a rosary, having it in your pocket? Kama hujavaa basi chukue mfukoni mwako, tembea nayo. Najua kuna watu hawavai rosari mikono nini, shingoni, lakini zipo mfukoni kama ya kwangu hii. Hawakosi kitu, sakramenti anatembea nacho. Amen. Usivae mascorpion kwa shingo. Haya. Alafu ya saba, sikiliza nyimbo za Mungu. Sikiliza nyimbo za Mungu. Acha kusikiliza hizo nyimbo zingine hatari hatari. Sikiliza wimbo. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilize furaha ya Mungu ni pendo, anipenda. Hata Mungu mwenyewe anashuka. Lakini kama wewe umezoea tu kuimba nyimbo, unasikiliza nakula kwa macho, kwa macho, nakula kwa macho, kwa macho.
My Lord, I wonder. My Lord, I wonder.
Nyumba yako, nyumba yako na mahali ulipo, sikiliza nyimbo za nani? Za Mungu. Achana na hizi vitu zingine, zinahatarisha mandhari, zinahatarisha environment na zina attract hayo mavitu. Ya nane, ongea zaidi juu ya Mungu. Ongea zaidi juu ya Mungu ukiwa na watu. Acha kuongea juu ya watu, kusengenya sengenya watu, kudakua dakua juu ya nani? Ya watu, kufitini fitini nani? Watu. Ongea zaidi juu ya Mungu. Mungu amekufanyia mambo mengi. Mungu ametufanyia mambo mengi. Let us talk about him. Let us glorify him in our conversations. Can somebody say amen? Kwa hiyo ni kuwa hapo jina la Yesu. Nenda kaketi huko. In the name of Jesus, go and sit there. In peace. Go and sit in peace there.
I have some work with you and it shall be accomplished. Ongea zaidi juu ya Mungu. Sema amen. Mungu amefanya mambo mengi. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Alafu ya tisa, soma Biblia kwa sauti ndani ya nyumba yako. Kwa sauti. Hilo ni neno la Mungu. Na neno la Mungu wakati ambapo ni kwamba unaliproclaim kwa sauti, basi hapo hapo ni kwa neema ya Mungu inajaa pale. Na ya mwisho ya 10, sema ya 10.
Ya 10.
Kemea mapepo. Kemea nini?
Mapepo.
Kemea mapepo. Kemea mapepo. Kukemea mapepo ni rahisi tu. Unasema kwa jina la Yesu ondoka, kwa jina la Yesu nyamaza, kwa jina la Yesu umeshindwa. Tumia jina la Yesu kukemea hizo zote. Amen.
Amen.
Kuna kitu kimoja na huyu binti amepitia, watu wengi mnamjua kama binti wa kawaida, lakini sio. Amepitia mambo mengi sana, amefikishwa mbali sana. Kwa hivyo huduma yake tunaenda nayo hatua kwa hatua.
Kwa hatua.
Usimuone ukamchukia. Jua tu vizuri ya kwamba Yesu amemleta kwa hili kongamano ili amponye.
Amina.
Ili amponye. Kwa hiyo akilia, akilia, kigaragara, akiruka, akitembea, ujue kwamba Yesu anaendelea kumfanyia kazi. Na Yesu anaenda kukamilisha kazi nzuri ndani mwake. Amina. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ambayo tunatambua kuwa Bwana anayetupenda, Bwana anayetujali, Mungu.